Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wahda wa sallallahu wa sallama ala man la nabiyya ba'da alladhi adda al-amanata wa nasaha al-ummata wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Amma ba'du. Naam, wapenzi watazamaji wa Mponda Media, karibuni sana katika mwendelezo wa darsa zetu. Leo tutazungumzia hatari za jini ifiritu na tiba yake. Hatari za jinu ifiritu na tiba yake. Naam, wapenzi watazamaji, jini huyu wa ifiritu huwa alladhi qala li Suleiman, ndiyo yule jini ambaye alimwambia Nabii Suleimani alayhi salam, ukisoma katika Suratu Namli aya ya 39, aya ya 39. Huyu Ifiritu ndiye yule jini ambaye alimwambia Nabii Suleimani alayhi salam baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ana atika bihi qabla an taquma min maqamika wa inni alayhi laqawiyyun aminu. Huyu ndio yule jini ambaye Nabii Suleimani alayhi salam wakati alipokuwa akihitaji kile kiti cha Balqis, huyu jini Ifriti alimwambia ana atika bihi qabla an taquma min makamika, kwamba mimi nitakuletea hicho kiti cha Balqisi kabla haujasimama katika kisimamo chako, wa inni alaihi laqawiyyun amin, na mimi juu ya hilo na nguvu ya kukileta na ni mwaminifu. Kwa hiyo jinu Ifrit ni jini ambaye ametajwa ndani ya Qur'ani na ndiye jini ambaye alimwambia Nabii Suleimani maneno hayo. Na lahu min alquwa walqudra ma laysa lighairihi min aljinni, na jini Ifrit ni jini ambaye ana quwa, ana nguvu, walqudra, na uwezo, ma laysa lighairihi min aljinni, ambao majini wengine hawana. Jini Ifrit ana uwezo wa hamlu ma yajizu linsan hamluhu, ana uwezo wa kubeba kitu kizito ambacho mwanadamu hawezi. Walahu sultana, na ana ufalme huyu wa hukumu, na ana hukumu maanake yeye ni hakimu kwa upande wa majini wenzie, wa khudamu, na ana makhadimu wake, wafanyakazi wake wanaomsaidia, minaljinni, katika majini, yakhdauna liawamirihi, ambao wanatii amri zake. Na huyu jini ifiriti, kullama kabira alifiritu kanat sultanatuhu akbaru wa khudamuhu aktharu. Na huyu jini ifiriti kullama kaburat, kullama kabira, kila anapokuwa mkubwa alifrit, basi na ule usultani wake, ule ufalme wake ndivyo anavyozidi kuwa mkubwa, na wale wasaidizi wake wa khudamuhu aktharu, na ndivyo wale wasaidizi wake wanavyozidi kuwa wengi. Sasa dalili za mtu mwenye jini huyo ifriti, dalili ya kwanza ni kuwa na nguvu sana akipandisha. Ukimwona mtu akipandisha anakuwa na miguvu sana, basi ujue huyu mtu ana jini ifriti. Lakini dalili ya pili, kuongea lugha tofauti akipandisha. Unakuta mtu anaongea Kiarabu, anaongea labda Kihindi, anaweza akaongea Kichina, anaweza akaongea Kiingereza, yani anaweza akaongea lugha tofauti. Hiyo ni katika dalili za mtu mwenye jini wa ifrit. Lakini dalili ya tatu, kuleta habari kwa mtu aliyemuingia kwa njia ya ndoto. Ukijiona wewe kila unachoota basi kinatokezea kweli, ujue una jini ifiriti. Unakuta mtu unaota mtu anaumwa au amekufa au unaelezwa jambo ndotoni na yote ikawa ni kweli, yani yakawa yanatokea kweli, basi ujue wewe una jini huyo ifiriti. Dalili ya nne ni kupenda wizi, kupenda kuiba. Ukimwona mtu anapenda sana wizi, anapenda sana kuiba, huyu mtu anatakiwa ashughulikiwe kwa sababu ana jini ifiriti. Na dalili ya tano ni kutajiwa na mganga jina lako, ulipotoka, shida yako kabla hujamtajia. Ukijiona hivyo ujue una ifiriti na ndiye aliyepeleka habari zako kwa mganga. Huwa ana tabia hizo. Sasa hatua za kumtoa huyu jini ifiriti katika mwili ni mbili. Ukitaka kumtoa huyu ifiriti, hatua zake ni mbili. Hatua ya kwanza, unatakiwa usomewe ruqya ya kisheria.
Unatakiwa usomewe arruqyatu shar'iyya biauni llahi subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio hatua ya kwanza, na hatua ya pili ni kutumia dawa za kupaka, kutumia dawa za kupaka na kuoga ili kumtoa jini wa ifiriti mwilini. Na walillahi alhamdu, ndugu yenu katika imani Imam Shabani Ramadhani Mponda, nimewaandalia dawa azim kabisa inaitwa Swiha. Dawa hii Swiha matumizi yake ni kujipaka na kuoga. Unajipaka na kuoga kwa muda wa siku 11. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ifiritu atatoka katika mwili wako. Na kwa mahitaji ya dawa hii nipigie 0652 28 63 23 na 0757 510 973 na 0696 110 817 kwa mahitaji ya hii dawa inayoitwa Swiha au kwa mahitaji ya dua, basi nipigie namba hizo ili tuweze kusaidiana na kuyaondosha haya mashaka ya majini katika miili yetu. Baada ya kuyasema hayo, niseme wallahu ta'ala a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.